Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tunahitaji kupata kiongozi ambaye ataweza kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kuwa na mahusiano mema na nchi za jirani na nchi nyingine duniani kote, lakini pia akilinda heshima ya nchi yetu, matakwa ya Watanzania. Sisi tunazungukwa na nchi zaidi ya 9, zile ambazo tuko kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, lakini zile ambazo ziko pia na nchi nyingine za jumuiya nyingine, lakini zote zinaishi pamoja na Tanzania na kudumisha amani na ushirikiano tulionao. Tunahitaji kiongozi ambaye ametulia. Tunahitaji kiongozi ambaye anaweza kutuunganisha na nchi hizo vizuri. Mimi leo namleta kiongozi ambaye tayari tunamjua, na katika hili nataka nirudie tena kuwaambia Watanzania, nafasi ya urais sio nafasi ya majaribio. Nafasi ya urais sio nafasi unaweza kumpa yeyote, hata kama ni mtoto wa kaka, hata kama ni mtoto wa dada, hawezi, achana naye. Mkabidhi Mtanzania ambaye anaweza kuiongoza nchi hii. Lazima ulete mtu ambaye ameshawahi kutumikia umma kwa nafasi yoyote na imeleta mafanikio na umma huo ukanufaika. Huwezi kumleta mtu kutoka popote alafu unamkabidhi akiwa hana historia ya uongozi wa nchi wenye watu milioni 60. Nataka niwahakikishie tu kwamba Watanzania wote mtapata vitambulisho vyenu vya NIDA ili muweze kutumia popote mnapotakiwa mtumie, ili mradi na sisi tunajiridhisha kwamba kila anayepata lazima awe Mtanzania. Na hii shida mnayoipata nyie si shida, lakini ucheleweshaji huu hauko Kagera tu, huko Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Mtwara, Lindi, Pwani, Dar es Salaam yenyewe, Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Mara, Mwanza na hapa Kagera. Kwa maeneo yote haya kila nikipita lazima nieleze hili kwa sababu najua lipo. Wengine mnakerwa, lakini naomba subira ili tujiridhishe namna ambavyo tunaingiliana kitambulisho hiki akipate Tanzania. Bado nirudie, Watanzania wote mtakipata kitambulisho hiki, mtakuwa nacho.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.